Baada ya kupata taarifa kwamba mfuko wa bima ya afya Tanzania umetoa bei mpya ili kuanza kutumika kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Sisi tulipata wasaa wa kuweza kupitia ule price list walioleta au kitita kipya ambacho kitaanza kutumika tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Kwa hiyo tulikaa tukazungumza, tukakaa tukakipitia, tukaleta wataalamu wetu wakafanya uchambuzi yakinifu, tukaona kwamba hiki kitita hakitakuwa na manufaa katika sekta binafsi ya afya, nikimaanisha kwamba katika hospitali binafsi. Bei zilizopo pale ni tofauti kabisa na bei za soko.
Kwa nini mliamua kuja na uamuzi wa kutaka kusitisha kutoa huduma hizo katika vituo vyenu ambavyo mnavihudumia, wakati utolewaji wa huduma za afya ni kama sehemu ya kutoa huduma na si biashara?
Private sector, hospitali nyingi unazoziona za private sio kwamba zinatengeneza faida. Zinachotengeneza ni sustainability, uhimilivu na uendelevu. Ndio maana watu inabidi walipie ili huduma zile ziweze kuwa nzuri na endelevu. Zinakuwa endelevu kama utaweza kuajiri wafanyakazi walio bora wenye kiwango cha hali ya juu, utakuwa na miundombinu mizuri, utaweza kulipa kodi za serikali vizuri bila kusuasua, na kama una kodi uweze kulipa kodi zote zinazohitajika. Kwa hiyo ndio hivyo. Sisi tulikuja na ili kama statement baada ya kuona bei zimetoka na zinasema kwamba zitaanza kutumika tarehe 1. Sasa tukaona kwamba kama zikianza kutumika tarehe 1, automatically hakuna kituo cha private chochote kitakachoweza kuhimili zile bei. Maana tukakaa tukasema ni either tuchague tuendelee kufanya kazi kwa hasara au tuwaombe wizara na NHIF tuweze kukaa na kuzungumza ili tuweze kupata bei ambazo ni sustainable, ambazo hazitafanya mfuko ufe wala vituo vyetu vya afya binafsi visife.
Ni bei zipi hizo ambazo unazizungumzia na ni kwenye huduma gani hasa?
Items ziko zaidi ya 1000. Dawa, huduma kama upasuaji, huduma za maabara, za x-ray, na huduma za consultation, service fee, wengine wanasema kumuona daktari, ingawa sisi tunasema sio kumuona daktari, ni service fee. Hizo zote kwa baadhi ya level za hospitali zimepungua, na ni kwa level moja tu ambayo ni kwa level, baadhi ya level imeongezeka kidogo, lakini kwa ujumla unakuta bado ziko chini kutokana na hali ya maisha sasa.
Meneja uhusiano na mawasiliano wa mfuko wa bima ya afya Angela Mziray akaeleza namna mfuko huu unavyoendelea kutoa elimu kwa wadau wake juu ya utatuzi wa changamoto mbalimbali zinazojitokeza.
Ni kweli tumekuwa tukiona kuna taarifa mbalimbali zinazoendelea hasa kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna tishio la kusitishwa kwa huduma kwa wanachama wa NHIF itakapofika Januari 1 kwa sababu ya kuanza utekelezaji wa maboresho ya kitita cha mafao cha NHIF kilichoboreshwa. Sisi kama NHIF kwa sasa hivi tunaendelea kutoa elimu kuhusiana na kitita cha mafao ambacho kimeboreshwa, na elimu hii inaendelea kwa watoa huduma katika mikoa yote. Nia yetu ni kutaka kwamba watoa huduma tunapoanza utekelezaji wa kitita hichi ambacho kimeidhinishwa kuanza kutumika Januari 1, utekelezaji wake uwe na tija na kila mtoa huduma awe amefahamu ni kitu gani kilichopo. Swala la ushirikishwaji kwa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ni endelevu, na hata sasa ninavyosema ushirikishwaji unaendelea. Kuhusiana na masuala yale ambayo yanaonekana kama inavyosikika kwamba kuna vitu ambavyo bado watu wa huduma wanasema bado havijakaa sawa, ni masuala ya mwendelezo, kwa sababu hata kuanza kwa utekelezaji wa kitita hicho majadiliano bado yatakuwa yanaendelea. Tunafahamu wote kwamba sekta ya afya ama huduma za matibabu zimekuwa zikiboreka kila muda. Kwa hiyo hata kwenye kitita cha mafao cha NHIF hauwezi ukafunga mlango wa majadiliano, ni swala ambalo ni mwendelezo. Kwa hiyo kwa sasa hivi mfuko unawatoa hofu wanachama.
Kwamba huduma za matibabu zitaendelea kutolewa kama kawaida. Tunapofika katika kipindi cha kuanza utekelezaji wa kitita cha mafao, huduma zitaendelea kama kawaida katika vituo vinavyohudumia wanachama wa NHIF, na masuala ya majadiliano bado yatakuwa yakiendelea katika taratibu zinazostahili.
Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.